Tuanza na taarifa njema ambapo idadi ya wanaokabiliwa na uhaba wa chakula imepungua kutoka milioni 4 mpaka milioni 4.4 mwezi Februari hadi milioni 2.8 kufikia sasa. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maeneo Kame, Rebecca Miano, akizungumza na wanahabari mjini Narok katika kaunti hiyo ya Narok baada ya kuzindua ripoti ya tathmini ya athari za viwango vya mvua iliyofanywa katika kaunti kame. Miano alitaja makadirio hayo kuwa chanya. Alice Diana atufungulia jamvi la Dira Hope TV na taarifa hiyo njema.
Ripoti ya matokeo ya tathmini iliyofanywa mwaka huu katika kaunti kame inaonyesha kuwa idadi ya watu wanaokabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula imepungua kutoka milioni 4.4 mnamo Februari hadi milioni 2.8 kufikia sasa. Ripoti hiyo ilitolewa na waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maeneo Kame, Rebecca Miano. Akizungumza na waandishi wa habari huko Narok Kaskazini baada ya kuzindua kisima katika shule ya msingi ya bweni ya Okeri Model kilichochimbwa na mamlaka ya maendeleo ya Ewasonyiro ENSDA, Miano alisema matokeo hayo mazuri yanatokana na mvua za Machi hadi Mei mwaka 2023 ambazo zilishuhudia sehemu nyingi nchini zikipata mvua za juu ya wastani huku uzalishaji ukiboreshwa.
Ile ripoti tumezindua leo ni ile ripoti kueleza matokeo ya ile mvua tulipata kutoka mwezi wa March mpaka mwezi wa June mwaka huu. Na kwa kifupi tumeeleza kwamba tukiangalia tumeona kuna improvement ama tuko na improvement ya kutosha katika sehemu kame, na wale watu ambao wanahitaji usaidizi wa lishe ama chakula imepungua kutoka milioni 4.4 mpaka milioni 2.8. Tumeona wanyama wamepata chakula zaidi kuliko hapo mbele, mabwawa ya maji yamepata maji.
Waziri huyo pia alisema wanawake wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5 ndio wameathirika zaidi katika kaunti za Turkana, Samburu, eneo la Laisamis huko Marsabit, Wajir na Isiolo, suala ambalo serikali inashughulikia kupitia hatua za dharura kwa sasa. Hata hivyo, uboreshaji wa taratibu wa hali ya lishe unatarajiwa kutokana na kuboresha hali ya usalama wa chakula nchini.
Lakini tukiangalia afya ama malnutrition, bado tumeona watoto kati ya miezi 9 mpaka miezi 59 hapo bado wanahitaji usaidizi, wanahitaji kupata chakula kizuri ili tuweze kuimprove hiyo malnutrition. Na kama serikali kupitia NDMA ya wizara yetu tuko na mipango ambayo tutaweza kuweka hapo na kusaidia wale wameathirika. Na pia tunashirikiana na wengine, washikadau wengine, development partners, watu wa private sector.
Ripoti hiyo ya tathmini imebainisha hatua za kukabiliana na kipaumbele kwa kiwango cha juu katika sekta mbalimbali kutoka Agosti mwaka 2023 hadi Januari mwaka 2024 kwa gharama ya wastani wa shilingi bilioni 33.29.
Hii ripoti ni ya umuhimu sana kwa sababu inatueleza vizuri na inatupatia hata zile numbers zinahitaji usaidizi, ndio tuweze hata kuuliza fedha ama pesa ile itahitajika kuendelea kushikilia wale wanahitaji msaada mpaka tupate mvua ya kutosha na mpaka tutoke kwa hili janga la jilali na watu waweze kupata chakula cha kutosha.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.